Mtazamaji, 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 hiyo ni mara ya ngapi na kuita?
We
So we are welcome to my channel. We are saying rest in peace to our comedian Mr. KK mwenyewe, who died in hospital where he was undergoing medication attention at Kiambu Level 5 Hospital.
Ni maneno yake Kafengo.
Rest, rest in peace, KK.
Halo? Ai, sahi mimi ni siuko Kenya. Nilitravel niko diaspora.
Mama, mwanao nimepambana ya kutosha. Sikutaka hili linifike, lakini kifo kimekatiza ndoto zangu kubwa. Baba, nilitamani siku moja utabasamu, lakini kifo kimezima taa mapema. Jitihada zote mlizoweka kunipeleka shule zimeenda chini. Nimeondoka ulimwenguni bila hata kuachia chochote. Mwanao nilipambana ili kuona angalau narudisha mkono mlioweka kwangu, lakini wazazi wangu haikuwezekana. Mungu ameamua kunipumzisha. Lakini maisha ni nini? Wewe kifo ulitoka wapi? Mbona haushibi? Kila siku ni kuondoka na wenzetu, sio asubuhi na mchana, bali hata jioni bado unaendelea na kazi yako. Mcheshi KK mwenyewe aliyejulikana kwa kuigiza kutokana na video alizoweka kwenye mitandao ya kijamii amethibitishwa kuaga dunia. Wengi walimfahamu KK wakati alikuwa anaunda video za kumuiga aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Rafikiye wa karibu aliyekuwa anaigiza naye Kafengu amethibitisha hilo kupitia mitandao yake ya kijamii na vilevile amezungumza kwenye laini ya simu.
KK had been sick for a while, and on Friday things got worse, and by yesterday he left us. No, he has been sick I think for like 1 or 2 months.
Oh.
But it was not that ni ile tu unaenda hospitali unatoka unakuwa sawa.
Naikumbuka kama jana tukifanya mahojiano kwenye chuo kikuu cha Kisii. Pigo kubwa hili ambalo limetufika pia sisi.
Mtazamaji, ndo tunatoka kwenye chuo cha Kisii.
Mtazamaji, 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 leo hii tumekuwa na mtangazaji Charles Kangwana katika chuo kikuu cha Kisii University, ambapo tumeweza kuzungumza mambo mawili matatu kunihusu. Naamini usiamini mtazamaji, kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, mpaka siku nyingine, sisi tumeenda. Asante.
Ai.
Tunajumuika na wengine katika kutuma risala zetu za rambirambi. Wakati kama huu basi, tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuilinda familia yake, rafiki wake wote, na Mungu azidi kukumbuka roho yake KK. Mimi naitwa Charles Kangwana.